Semeni wenyewe. Naye kijana wangu mmoja nilimfundisha mashurati, anaitwa Yusuf. Alisali pale msikiti wa Mtoro pale kwa Sheikh nani yule?
Sheikh Abbas.
Sheikh Abbas. Sio zama za Sheikh Abbas, zama za imamu mwingine yule aliofariki, Sheikh Zubairi. Katika kutawadha akaokota fuko la mamilioni ya pesa. Alipookota lile fuko la mamilioni ya pesa, mtu katawadha pale kalisahau, hakuangalia kulia wala kushoto, kashika lile fuko kampelekea Sheikh Zubairi. Alipokuja kunihadisia mimi mwalimu wake, Sheikh alimwambia, wewe una mwalimu kiboko amekufundisha kweli kweli. Wakati ananihadisia nikamwambia, mimi mwenyewe mwalimu hapo ingekuwa mtihani pengine. Alipopeleka fuko la pesa lile, akamwambia ngoja tusubiri, bila shaka mwenyewe atakuja. Akaja bwana Mwarabu, jasho linamtoka kweli kweli. Wenyewe tunasemaga cha kuokota si cha kuiba, mwenye mali cha kuokota si chako bwana. Juzi niliwasikia hawa masalafu, masalafia kwenye mtandao, yani mazungumzo yao kama sio salaf ni Ansari Sunnati Muhammadia Tanga huko, nilikuwa nikimsikia anatangaza ameokota pesa hazitaji, lakini nyingi kidogo, akazinogesha nogesha, asema mwenye mzigo wake aje. Lakini akatoa na klipu nyingine pia aliokota na mwaka jana bado hazijapata mwenyewe. Nikasema ana bahati ya kuokota huyo, sijui kwa nini anaokota peke yake. Kwa hiyo aliokota zigo kubwa kubwa Magomeni, amelihifadhi mwenyewe apatikane aje. Tabia nzuri. Basi walillahi alhamdu, riski ile yule bwana akawa ameweka pale fuko pale, mwenyewe kaja saa hiyo hiyo, imamu vipi, hakuna mwema alotokea, umedondosha nini? Fuko la pesa zipo shilingi kadhaa na ufunguo ndani yake. Ambia shekhe, hizi hapa. Huyo kijana ndo kaokota. Akampa mkono, akaona atoe naye sadaka ampe. Unajua alimpa shilingi ngapi? 5,000. Sallu ala nabi. Hana hata shukrani jamani. Nikamwambia pengine yeye mwenyewe katumwa, si zake. Kwa hiyo leo pia ukimwokotea mtu kitu chake, mtakapasu kwa pasu, haiwezekani. Kisichokuwa riziki hakiliki. Kwa hiyo sasa utakuta vijana wengi anaweza akawekwa msikitini hapa, utasafisha msikiti, utaadhini, wakija kidogo wa ihsani, mara huyu kampa 10, mara huyu 20, anaona msikitini anachelewa, anapata 300,000 kila mwisho wa mwezi, anaona ndogo, haoni kheri ya kusimama msikitini na amali, anaenda kuendesha bodaboda. Sasa akienda kuendesha, wako wanaozingatia dini, lakini wengi wakifika kule wanaacha dini. Unakuta alikuwa anavaa kilemba kinarudi sandukini, kanzu anatoa. Unakuta na vijinzi vijinzi, naye alikuwa anasoma Qur'ani, Qur'ani hamna tena. Mwisho kabisa anabeba mtu ananuka pombe na anajua anampeleka guest. Maasi yanaanza katika kazi hiyo, nusra inakujaje kwa mfano? Kwa hiyo saa nyingine hizi sehemu za dini hizi tung'ang'anie hizi hizi. La mwisho naomba nijipigie mimi mfano. Mimi ni kijana na wallahi mimi si mzembe, naamini hivyo. Kwanza ni mtoto wa kimaskini, wanasema nimekaba mpaka penati, nimeingia kwenye exhaust, nimeingia mpaka kwenye engine, nimetokea kwenye air cleaner katika kufighter. We born to suffer. Hapa Dar es Salaam, ndugu zangu Waislamu, wallahi cha kwanza kabisa nilikuwa nikidili na mambo ya kompyuta, kukawa hakunogi, nikana nadili na mambo ya komfu, nako kukashindwa kunoga, nikadili na maroli kweli kweli, hakujanoga, nikadili na gereji karibia miaka 9, nikawa na madojo kibao. Lakini nimefanya kazi kwenye makampuni mengi, Gapco and Gap Oil nimefanya kule, alafu nimekwenda pale kiwanda cha nondo nimekwenda kule, nimeendesha hivi vikenta, nimeendesha haisi daladala, nimeendesha taksi mpaka taksi bubu, vyote hivyo nimeendesha. Lakini baadaye nikamfanya biashara, kawa nauza mpaka magenge ya nyanya. Nimefanya biashara sana Kiwalani, nikafanya biashara Singida, nikafanya kila sehemu, Muza pale mimi nimefanya kazi pale. Mwisho kabisa wallahi nimenyanyua mikono. Baada ya kunyanyua mikono nikasema, mtu hawezi kutumikia mabosi wawili kwa wakati mmoja. Moja kwa moja binafsi kwa imani yangu, najua imani inaponya. Nikapiga X zote hizi. Nikasema mimi kuanzia leo kazi yangu dawa. Nilikuwa najua mimi niko peke yangu, kumbe hata na Profesa Mazinge hivyo hivyo. Basi nusra ya Mungu niliona hivi hivi. Na miaka alhamdulillah kama 10 na kitu, maana Kiwalani nimekaa miaka 10, Buguruni nimekaa miaka 8, na miaka kama 16 au 15 sijawahi kuiacha kazi ya dawa mpaka leo. Hizo dua ninazoziomba si za dunia ya leo. Hivi ninavyokuambia hivi, juzi nimetoka kukesha mkesha mzima, huu mwezi mzima hivi tuna darsa na vitako vya dini. Yaani hapa nimekuja kuzungumza uungu. Hivi sasa nikitoka kule kuna Busatu tunaenda kuzungumza uungu. Nimefanya sana haya. Mungu akapoza hii dunia, nafuu ikaja. Kwa hiyo nikikwambieni mambo ya kumcha Mungu hayabahatishi. Wewe jitupie msikitini kisawasawa. Alafu zile shughuli zako kama unagusagusa utaiona nusra ya Allah. Chengine cha mwisho bila kuzidisha, nuksi inayoturudisha nyuma, dhambi. Mabwana, hakuna dhambi ndogo Na dhambi haisahauliki. Yaani dhambi iogope kama maradhi ya ukimwi. Kwa sababu dhambi inapotendwa, shekhe yule nabii, unajua kuna vitu viwili, ukitenda amali njema, nyuma ya amali njema kuna nusra na msaada wa Allah, mbele ya amali njema kuna kudra ya Allah. Ukitenda amali njema lazima ifungue njia. Yaani hilo lazima, hilo la kwanza. La pili, ukitenda amali mbaya ambayo ni dhambi, nyuma ya dhambi kuna nuksi ya kuharibika mipango yako na laana, lakini mbele ya dhambi kuna majanga na makombora. Niambie mtume gani ametenda dhambi na wao haziandikwi hapo iliacha kumuumbua? Tuanze na Nabii Musa alayhi salam. Aliua mtu kwa bahati mbaya, lakini kiukweli alipaniki. Dhambi ya kwanza ilomkuta majanga yake Nabii Musa, alitembea hapa mpaka Singida kwa mguu na njaa, kilomita 700 kutoka Masri mpaka Madian. Watu wataka kumuua, yani Nabii Musa katokea chupu chupu, yani ndo kalu inna lillah. Hata alivyorudi mwaka wa 10 kwa mama yake, mama yake analia, kumbe hujafa. Yao walikuwa wanajua ashakufa zamani. Katenda dhambi. Katenda dhambi. Nabii Yunus kwa bahati mbaya aliondoka bila ya amri ya Allah, alitenda dhambi. Mji mzima ukamgeuka unamtafuta umuue. Kakimbia kifo, kaenda kumezwa na chewa. Kakaa siku 40, wengine wanasema siku 3, lakini si ndo alimezwa. Siku anatemwa kama mtoto mchanga, mifupa yote imelegea. Alipitia maisha magumu, shauri ya dhambi. Tafuta na mtume mwingine, Nabii Zakaria alayhi salam, alifukuzwa na watu wake, akatenda dhambi kutegemea kwenye mti. Mti fungua niingie. Mwenyezi Mungu ana wivu, wewe unautegemea mti. Mwenyezi Mungu akamtia adabu. Wale watu wakaona nguo yake imebana, Ibilisi aliwaonesha, kaingia hapa hapa, hajaenda popote huyu. Mwenyezi Mungu anamwambia umetenda dhambi, unatawakal kwa mti na mimi nipo. Hilo umenikera, chagua mawili. Nikunusuru, alafu mimi na wewe cheo cha utume tusijuane na kufuta, utafuliwa mtu wa kawaida, tutakunyang'anya cheo. La si hivyo, ni waache wakuchane kama mbao, alafu uwe mtume. Unasemaje? Akasema mambo ya utume mambo makubwa, akachanwa pale pale. Dhambi kutawakal tu juu ya kitu chengine. Nabii Yusuf mnasemaje? Tupwa kwa kisima. Alipotupwa tu kwa kisima, kamwomba Mungu, wa auhaina ilaihi latunabbiannahu. Mwisho akaletewa pua za chura, siku 3 anapumua mle. Baadaye akatoka akaenda kuishi maisha ya kifalme. Hapa alimtegemea Allah, maisha ya kifalme. Kule akatokea kutokea, kaswekwa jela. Kule jela aliingia na watu wawili, wakaota ndoto. Mmoja akamwambia, bwana, nimeota natengeneza juisi huko Ikulu. Akamwambia, hongera wa ushaukata, yani wewe unarudishwa kazini, unaongezwa cheo.
Yule mwenzie akasema sasa ndoto yake ya mtoto cha mtoto, misa nimeota sio juisi, mikate kabisa kichwani, wanakula ndege. Mimi nitaikwa kitengo gani? Ambia umeumia. Yaani wewe ndo unaonekana shwaini, umemsaliti mfalme, unaenda nyongwa wewe. Akaogopa, ambia nimekudanganya, hata sijaota hivyo. Ambia qudhi al-amr, ishapita hukumu. Akaenda kunyongwa. Sasa wakati wanatoka, yule bwana alipokuja kuchukuliwa, akaambia kweli Yusuf, wewe unaona mbali. Akaambia sasa sikiliza, usiende hivi hivi bwana, udhkurni inda rabbika. Kantaji kwa bosi, mwambie huku jela, katika wanajela kuna kichwa hatari, mimi naweza kuishauri serikali, nateseka huku, si mnajua wenyewe maharage bila chumvi. Allah anasema kasahaulishwa na shetani dhikri ya Mola wake, anamtegemea mfalme. Hilo kosa. Malaika Jibril ambia, upo bwana mdogo alayhi salam? Ambia nipo. Wakati unapigwa na ndugu zako ukaingizwa kwenye kisima, alokuja kukunusuru nani? Ambia Allah. Ukaenda mpaka unaishi maisha mazuri, alokupeleka maisha hayo Allah. Leo umekuja jela unateseka, unataka nani akutoe mfalme? Ambia umekosea sana. Falabisa fi sijni bid'a sinin, akakaa bid'a sinin, akakaa muda mrefu sana pale gerezani. Ameteleza kidogo, dhambi tu, dhambi kidogo tu, unakuja mtihani. Sasa nikwambie, ukizini, dhambi ya zinaa, ushirikina pamoja na kuua ni daraja moja. Majanga yake yanaokuja madogo, yani zawadi ya zinaa ndogo, UTI. Niulize mimi UTI, yani UTI pasua kichwa ngumu hizo. UTI inaleta maradhi kama yote, kwa sababu urinary system, mkojo ukiwa mchafu, hasa mwanamke anapata tatizo linaitwa PID, anatoa ute weupe, kuna nuka balaa, nafsi inanuka. Mwanamke alozini, wanaume hawamtaki mwanamke anayetoa harufu maeneo haya matatu: mdomo, kwapa, kwenye nafsi. Mtu akipata UTI yote anaunganisha, anatoa harufu. Unainywea dawa haiachi. Chanzo kikubwa fornicate. Acheni kusingizia vyoo. Mnajua UTI inakujaje katika vyoo bwana? Unachafua mkojo wako, unaingia ingia ovyo. Hiyo ni zawadi ndogo ya zinaa. Zawadi ya pili, gonoria. Hey, la tatu, kaswende. Ukipata kaswende unaenda kumfunulia mama yako mzazi, maana unaogopa. Ukienda kukojoa pale kama bomba, kama shawa zinatoka kama sita, unakatika kichwa cha dhakari kinapotea, maumivu si ya kawaida. Na wazinifu wote wana roho mbaya. Sheikh Suleiman hakuambii kama anayo, yani ana ukimwi na anakuletea hivi hivi kavu kavu. Zawadi kubwa ukimwi, lakini zawadi njema kabisa mbaya ya uzinifu, maisha kuwa magumu. Sasa utashangaa zinaa ilivyokuwa na balaa. Hata yule asoswali kafungua saloni yake, kafungua kiofisi chake, anasafirisha mizigo, akianza tu mambo haya ya uzinifu, ofisi inakufa. Yani zinaa ina nuksi. Alafu hivyo kwa na nuksi, ukizini mtu mmoja inakuwa kama smaku, wanakuja wenyewe. Yani ukimzini mtu mmoja, wazinifu wanajichanganya, unakuta unanuka yale mambo. Ukimwambia mtu mambo poa, unasemaje? Niko tayari, upati tabu tena. Ushaanza kupata nuksi, na ukitoka hapo rehma ya Mungu. Ila maisha sahau, huwezi kufanikiwa. Na leo katika society ukimuuliza kijana hajaingia huko, janga. Sasa dhambi hii tunaambiwa hata na Firauni hawajaifanya. We kijana sala tano unajitombokeza kwenye uzinifu, hata baskeli humiliki, Sheikh, kiwanja huna, utatoboa kweli we? Haya mambo hayafai. Lakini Ibilisi anakuonesha haya ndio maisha. Yaani ninavyosema hivi, hii inagusa watu wengi, kwa sababu unakuta baadhi mpaka walimu wa dini wananyemelewa na kadhambi yake, kanatesa watu kweli kweli. Wakati mimi nipo garage, kuna mwanamke mmoja akirokole alikuwa anatukera, hey, kwa jina la Yesu, eti analingania mimi, utafanikiwa, mkabidhi Yesu maisha yako. Naambia nimkabidhi yeye, hana yake mpaka nimkabidhi yangu bwana, acha mambo yako haya. Akapatwa na mtihani, japo tumefurahi, japo si vizuri. Wewe unafanya mchezo, wewe mwanaume, wewe mwanamke unakuja kutulingania garage. Siku mbili tatu ana mimba. Nikamwambia Bwana Yesu kajibu. Kajibu. Yaliishia pale pale maneno yake. Kwa Hiyo zinaa ni katika dhambi, na dhambi nyingine ambayo tunaiona nyepesi inaharibu maisha. Madhara yake nitakuja kutaja siku nyingine. Uongo, mpaka watu wa dini wanadanganya. Na mwisho kabisa, mtake mstake, chukieni. Chengine kinacholeta dhambi za bure bure, TikTok. TikTok na karibia kila mmoja kadownload. Eti kuna vitu vizuri naviona. Shekhe, hutoi picha 10, lazima itakuja moja chafu, unamwasi Mungu. Jamaa, ndivyo sivyo? Kila ukiviu hivi yanakuja madude mabaya. Tena utashangaa ndani ya gari sasa. Umempa lift shekhe mwenzio, yuko huku nyuma kachukuliwa na TikTok. Anafungua tu, anacheka tu. Mara akifungua kafungua bonge la mtusi gari zima. Makufari bwana, umetuma uingie huko. Mtihani. Hizo zote hizo ni dhambi. Kwa hiyo nusra yetu sisi tumsabihi Allah sana, tutoeni sadaka kama tulivyoambiwa, lakini pia tufanye mema kwa wingi, lakini tuogope dhambi. Lakini pia miongoni mwa dhambi tusichukue riziki ya mtu, tusiwe wezi, tuwe waaminifu. Uaminifu unaleta riziki. Inshallah, naomba kwa hisani yenu Sheikh Haji Upepo atoe salamu inshallah, alafu mturuhusu na sisi twende kwenye busati. Lakini pia nilaumu kitu kimoja kwa njia nzuri, wakati tupo pale Mtambani ilikuwa waumini walikuwa wanakuja kwenye busati, na hapa mwanzo mwanzo wakawa wanakuja lakini mmoja tu. Sasa na wengine hawaji, lakini fursa ile tumetoa insha Allah, alokuwa na wasa anakaribishwa, tujeni kwenye busati. Na kama kuna mtu ataka tuzungumze mimi na yeye, basi siku hizi za busatu inshallah itapatikana fursa, tutazungumza kwa kina zaidi. Kwa hiyo waumini wa msikiti wa Mwananyamala mmoja mmoja anaruhusiwa kuchomoka, sio msikiti mzima. Kija msikiti mzima tutachemka, lakini mmoja mmoja inawezekana tunaongea hapa akatangulia mapema tukakutana pale. Ile tumeweka ni fursa ya Waislamu wote. Yanayofanyika pale tukienda tutakutana na walimu mbalimbali, tutakutana na Mazinge, tutakutana na Sheikh Suleiman, tutakutana na imamu hapa, tutakutana na huyu na yule. Na mwisho hatuondoki hivi hivi, kuna kitu kina tanwini mbili kinaitwa chakula. Usiseme chakula tu, lazima utie lan pale kidogo, pia nacho tunaagana nacho. Lakini mwisho wa yote tunaombea na Mungu na kuna furaha, na busatu letu lina hamahama. Sometime ilipo Singida, lakini sometime linakuwa pande za Chanika, sometime linakuwa Tanga. Juzi tulimwalika kipenzi chetu Sheikh Suleiman akawa na mkutano wa maimamu, basi niaba tena akaja Sheikh Juma. Sheikh Juma aloyaona kule akasema naenda kumlingishia, lakini alisahau kumlingishia. Tulimwambia Sheikh Suleiman alikosa kweli kweli, na faida tuloipata faida nyingi, lakini kwa sababu anakuja watu wengi wale maarufu katika dini. Subhanallah, kuna kitoto kidogo sana, sijui miaka mingapi kile Sheikh, kidogo hivi kilikaribia kuuliza hadhira yote. Kitoto cha kirangi alikuja nacho Sheikh nani yule, Sheikh yule wa makamati, eti jina lanitoka sasa hivi, Sheikh Ashraf, Ustadh Ashraf, Allah muhifadhi, tusemeni amin. Mimi nimetiania siku moja niwapigie simu yule mtoto nikamnunulie kanzu moja za hatari sana, si kwamba hana yale mapenzi tu. Walikuwa wamekaa mashekhe pale na kutia wivu Sheikh Suleimani. Nikawaambia sasa ni wakati wa qurra, wa wasomaji pale kuna Sheikh Hassan Shah, mnasemaje? Siku moja alikuja hapa Sheikh Suleimani ambia umemuelewa, umeona vitu. Sheikh Hassan ana hatari, ana hatari kweli kweli.
Ni kijana wangu.
Umeona kijana wa Sheikh. Yupo chuma cha Mkuranga, yuko Omar Muhia, yuko Sheikh Ashraf. Nikawaambia inshallah tutafungua na Qur'ani, lakini nataka nimlete mwamba kwanza, bingwa. Nataka nimlete bingwa kwanza aanze. Sasa wale wasomaji wote, unajua mkikutana sehemu hata mashehe kama kuna kuogopana. Kwa hiyo kila mmoja akaa anaangalia bingwa nani hapa, nataka nimlete bingwa kwanza. Ndio kitoto kile bwana cha miaka 9, swallu ala nabii, nikakipitisha. Nilikishuhudia sehemu maulidini, mtoto yule alipopita. Kuna rafiki yangu mmoja tunajuana, ananiambiaga mi baili, lakini ndo wa kwanza aliamka kutoa 10,000.
Mtoto alisoma. Baada ya pale Sheikh Shafi akaja akaniambia, yani huyu mtoto ndo kaharibu kila kitu, kila anaenda kusoma anapotea. Mtoto ana balaa kweli kweli, wallahi ana balaa kweli kweli. Ukiingia katika hizi YouTube ukisachisachi katika ile maudhui yetu BUSATU tuliofanya Chanika, utakutana nako ako katoto, na inshallah ukija kwenye BUSATU siku utakutana nako. Mimi nilivyokasikia kalivyosoma, nikaeka azma, nikasema watoto wangu wote nampelekea Sheikh Ashraf, amefanya kazi kubwa. Kilichoniuma zaidi, nilimuuliza shekhe, huyu ni mtoto wako wangapi? Yule bwana mcha Mungu akasema la, si mwanangu, nilipita tu Kokondoa nikamtizama, nikaona nimlee, nimpe ilmu ya dini ya Qur'ani, nikampa mkono, nikamwambia utafika mbali. Na Sheikh Ashraf, nakutana na vijana wengi wenye umri kama Sheikh, wanatoka kwa kundi kwenda mikoani kwenda kusoma, wote wametokamana na yeye. Kwa hiyo Watanzania tunaweza. Kwa hiyo tukikutana tunakutana na vitu kama hivi. Kwa hiyo mwenye wasa,
Ijumaa moja utamleta inshallah.
Sheikh anasema Ijumaa moja nitamleta, naruhusu aje inshallah, tutamtunza, naamini mtamtunza. Yaani tena siku hiyo akija, kama kuna pesa umepewa upeleke sehemu, usije nazo hapa, utazitoa bila kutaka. Hatari kweli kweli, anasoma vizuri kweli kweli, au si ndio hivyo Sheikh Juma? Ah, kabisa kabisa, alitukosha. Sasa ukijua BUSATU lina mambo makubwa, Sheikh Haji Upepo mnamjua habari zake, hakuna asomjua, tuko naye hapa, ataenda kunguruma kule kwa BUSATU.